Walimu wakuu wa mti mmoja, walimu wa dini, walimu wa sekula, watoto zangu wote na tuliopo hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa leo pia imetokea bahati nzuri, ni siku ya Alhamis, na tumekutana hapa tena, na lengo ni kuja kuwaombea marehemu wetu waliotutangulia, na tuko katika siku za mwezi wa Dhulqa'da ambaye mbele yake ni Dhulhajj. Tarehe 25 ya Dhulqa'da ni siku ya Dahul Ardh, yaani Mwenyezi Mungu ndiyo siku aliyotandika ardhi. Kwa hivyo sisi Khatamul Anbiya na walimu na wanafunzi tunasema kwamba kuna siku ya ambayo dunia nzima wanasema siku ya kupanda miti. Kwa hivyo sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam tunasema tunaungana nao, lakini na sisi tarehe ya Waislamu tuliyokuwa tunayo ni tarehe 25 Dhulqa'da ambayo ndiyo siku ya Dahul Ardh, ilitandikwa ardhi. Kwa hiyo na sisi tunasema tunasherehekea hiyo Dahul Ardh kwa kupanda miti, na leo tutapanda miti 107 katika eneo hii ya shule kuonyesha kwamba sisi tuko pamoja kwa ajili ya kutaka kuonyesha mazingira mazuri, kuita mvua, kupata kivuli, kupata rehema na baraka kutoka kwa miti pia ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye miti. Tunavuta nini sisi na tunatoa miti, inatoa nini? Na Kwa hivyo miti ndio inatusaidia, ndio inatupa maisha. Kwa hiyo tukiwa na miti mingi sana hapa tutaendelea kuwa na afya na tutaweza kuishi. Kwa hiyo kuna dua ndogo ambayo itasomwa na Sheikh Abdallah na yeye ataeleza zaidi. Mimi nilitaka kuifafanua tu kidogo na kuelezeni kwamba sasa hivi kuna tena matatizo ya ugonjwa, mujikinge na kutumia maji machafu. Chooni mnapokwenda mnanawa vizuri, mnapopata chakula mnanawa mkono kabla kula na baada ya kula, na msiwe mnachukua vyombo vyenu mkaweka chumbani chini ya vitanda vikaoza vikatoa harufu, wakaja nzi au mbu akatua pale, ikawa tena imeleta matatizo na ugonjwa katika shule yetu na watoto wetu wakapata matatizo. Kwa hiyo kila mtu awe mas'ul wa kuangalia afya yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea na hii Dahul Ardh leo, nyinyi mtaendelea mpaka tumalize kupanda miti 107. Kwa leo tunafanya ufunguzi ya siku ya Alhamisi, baraka ya Alhamisi. Kwa inshallah Sheikh Abdallah atatusomea dua na atatupa kidogo kwa ufupi, alafu tutamkabidhi Maalim Juma tuende kwenye sehemu ya kuweka miti, kisha na nyinyi vijana wote tutashirikiana pamoja ili miti yapandwe katika siku ya leo, kesho na kesho kutwa yetu. Salawat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Mkurugenzi pamoja na Sheikh Juma, bila kumsahau naibu mkurugenzi Sheikh Nasr na staff kwa ujumla. Kwa hakika siku ya leo ni siku ambayo inataka kusadifiana na siku ambayo iliweza au Mwenyezi Mungu aliweza kuitandika hii ardhi, na ni siku ambayo sisi tumeruhusiwa baada ya Mwenyezi Mungu kuitandika hii ardhi, alituruhusu kwamba sasa fanyeni yale mazuri yote ambayo mtaweza kuyafanya ambayo nimeyaruhusu. Katika siku kama ya leo ambayo ardhi ilitandikwa, kuna mambo mengi sana ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa sisi kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kupitia riwayati mbalimbali za Ahlul Bait, ambapo siku ya leo ni miongoni mwa siku muhimu sana, siku nne muhimu sana katika mwaka, siku ambayo ndani yake kuna amali mbalimbali, lakini nitataja tu kadhaa. Siku ya leo ni siku ambayo mwanadamu hasa Muislamu anapaswa afunge. Ukifunga siku ya leo, maana yake ni siku ndani yake kuna ubora mwingi, kuna rehema nyingi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amefungua riziki za watu. Ukifunga siku ya leo ni sawasawa na mtu ambaye alifunga miaka 70. Hizi ni riwaya katika upande wa Ahlul Bait. Lakini ukifunga ndani ya mwezi ya siku hii ambayo ni siku Mwenyezi Mungu alitandika hii ardhi yake, riwaya zinasema kwamba ni siku ambayo madhambi yako uliyofanya miaka 70 yanafutika, na ni kafara ya miaka 70 kwa madhambi uliyofanya ndani ya miaka 70. Siku ya leo kuna umuhimu mkubwa sana, na ndio maana riwaya zinasema ni siku moja muhimu katika mwaka, katika siku nne muhimu ambazo Waislamu huwa wanafunga ndani ya siku hii.
Imagine kwamba umefanya madhambi miaka 70, afu Mwenyezi Mungu kwa kufunga siku ya leo tu anakufutia madhambi yako. Lakini katika siku ya leo riwaya zimesisitiza kwamba kama utafunga siku ya leo, lakini pia ukaweza kuamka usiku na ukaswali kiamu lail, maana yake wewe, riwaya zinasema za Ahlul Bayt kwamba ni sawasawa na mtu ambaye amefunga miaka 1000. Kwa hiyo tumeona kwa jinsi gani siku ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kututandikia ardhi na sisi tuko juu ya ardhi hii ilivyokuwa na ubora mkubwa ambao sisi tumepewa. Hii ni chance, golden chance wanasema. Niwaombe tu wanafunzi pamoja na staff kwa ujumla, tusidharau siku hii. Ninamaanisha ya tarehe 25 za Dhulqaada. Kila mtu ajiandae kuifunga siku hii ya leo Dhulqaada tarehe 20, mwezi Dhulqaada tarehe 25, ili aweze kupata fadhila hizi. Na mwisho wa siku riwaya zimezungumza kwamba walau ukishindwa kufunga au kuswali swala za usiku, basi tusome hata dua ambayo tumeelekezwa na Ahlul Bait alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa niwaombe tukae chini ya dakika 3 tuweze kusoma dua hii ili tuweze kupata baraka. Allah tufungulie kila mambo yaliyofungwa ili tuweze kuwa miongoni mwa watu ambao tumependwa sana na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na nguvu zake ametuwezesha afya tulizonazo na sote tukawa tumekutana jioni hii kwa ibada hii ambayo tulionayo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemwezesha mlezi wa taasisi yetu Mzee Gulam pamoja na kijana wetu mtendaji mkuu wa ofisi yake, na sisi sote watumishi hapa shuleni tumejumuika naye katika kuweka alama ambayo itaendelea na itaendelea kuwa na thawabu kwa kila atakayeweka mti katika shina katika siku hizi tukufu ambazo kama zilivyoelezwa kwa mukhtasar na kama zinavyoelezwa katika kitabu Ilalu Sharai juzuu ya pili, namna inavyoelezwa siku ya kutandazwa ardhi, na haswa kuanzia pale pale kwenye kitovu cha ardhi ambaye ni Al-Kaaba. Ziko riwayati ambazo zazungumzia hili tukio namna lilivyokuwa na fadhaila zake. Kwa hiyo sisi tumeungana pamoja na mlezi wa taasisi kuja kuweka alama za kuipanda miti, na kila ambaye atakayekuwa ameupanda mti ule kwa nia ambazo tulizokuwa nazo tulizoshikamana na mlezi wetu wa shule wa taasisi yetu, patakuwa kivuli kile, kila atakayekuwa na pumzikia, thawabu ni nyingi sana. Hivyo basi, baada ya upandaji, ni wajibu wetu sisi wote kuilinda hii miti ili ikue kama hii mingine ilivyokuwa, na pale tunapopumzikia katika vivuli tukapata thawabu kuanzia ambaye ni mkurugenzi wetu na mlezi wa taasisi aliyoinunua, thawabu zitaanzia kwake, na sisi ambao tuliopanda na kuendelea kuichunga, thawabu zitatuenea sisi wote ambao tumo katika eneo hili la shule yetu.
Kwa hiyo baada ya kuipanda ni wajibu wetu sisi kuitunza, wala sio tena tukaitelekeza ikaja ikaharibika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii miti ambayo tutakayoipanda iwe na afya na ikue vizuri, na iwe vivuli hivi ambavyo vitakavyopatikana katika miti hiyo, hiyo ni miongoni mwa vivuli ambavyo kesho tukifufuliwa tukiwa pamoja na Bwana Mtume na maimamu wetu tuwe katika vivuli kama namna tutakavyofaidika kwa vivuli vya miti hiyo insha Allah. Kwa hiyo kwa fursa hii ambayo nimepata kwa muda mchache kuzungumza juu ya hili, ni mengi ya kusemwa. Sasa tuwe tayari katika upandaji wa miti ambayo tutaongozwa na mkurugenzi wetu, mlezi wa taasisi yetu insha Allah. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم باهي الكعبة وفالق الحبا وصارف الأشجار وكاشف كل كربا، أسألك في هذا اليوم من أيامك التي أعظمت حقها وأقدمت سبقها وجعلتها عند المؤمنين وديعا وإليك ذريعا، وبرحمتك الوسيعة أن تصلي على محمد عبدك المنتجاب بالميثاق القريب يوم التلاق فاتق كل رتق وداع إلى كل حق، وعلى أهل بيته الأطهار الهداة المنار دعائم الجبار وولاة الجنة والنار، وآتنا في يومنا هذا من عطائك المخزون غير مقطوع ولا ممنوع، تجمع لنا به التوبة حسن الأوباء، يا خير مدعو وأكرم مرجو، يا كفي يا وفي يا من لطفه خفي، قل لي بلطفك وسعدني بعفوك وأيدني بنصرك، ولا تنسني كريم ذكراك بعلاة أمرك وحفظة سرك، واحفظني من شوائب الدهر إلى يوم الحشر والنشر، واشهدني أولياءك عند خروج نفسي وحلول رمسي وانقطاع عملي وانقضاء أجلي. اللهم واذكرني على طول البلاد إذا حللت بين أطباق الثرى، ونسيني الناسون من الورى، وحللني دار المقامة، وبوئني منزل الكرامة، واجعلني من مرافقي أوليائي وأهل اتباعك واصطفائك، وبارك لي في لقائك، وارزقني حسن العمل قبل حلول الأجال، بريئا من الزلال وسوء الخطال. الله.
عليهم ورحمة الله وبركاته. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Moja. Allahumma kun liwaliyika al-hujjati bin al-Husayn salawatuka alayhi wa ala abaihi bisautin fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'an wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.